Dozen Selection.
Kwamba kule Twitter kuna mjadala mmoja umetokea na sidhani kama umeweza kushuhudia. Kuna mshikaji mmoja alitweet akizungumza kuhusiana na MKOJANI.
Yeah.
Na issue ni kwamba kama unafahamu vizuri kabisa, najua mwenyewe taarifa unazo kwamba kwenye safari za watu wengi ambao wanaenda mikoani, kwenye mabasi yale movie zako zinaonekana sana.
Okay.
Huo ni ukweli kabisa. Watu wakisafiri wanaangalia sana movie za MKOJANI. Sasa watu wakawa wanasifu kwamba MKOJANI anaonekana sana kwenye mabasi, lakini point nyingine ikaja ni kwamba MKOJANI analipa sana mabasi, kwamba movie zake ziwezi kuonekana kwenye hayo mabasi ambayo yanaenda mkoani, au sio bana? Sasa ikanifanya nikupigie niweze kuzungumza kidogo na wewe, kwa sababu kuna watu ambao wanakusifia kwamba jamaa anapendwa sana, lakini pia kuna wengine wakasema kwamba MKOJANI anatumia nguvu kubwa sana kuyalipa mabasi ambayo yanaenda mikoani kuweza movie zake zionekane. Yana ukweli haya mzee wangu?
Mimi nimeona hiyo tweet jana, vyombo vya habari watu kibao wamenitafuta kuhusiana na hiyo issue, lakini haikuanza hiyo. Sema kwa sababu labda jamaa amedisi ndio maana mmeivalia njuga. Kama wiki mbili nyuma kuna tweet wa tweet kwamba kumtenganisha MKOJANI na mabasi ya mkoani sijui ni kitu hakiwezekani. Kuna wengine wakasema ukipanda basi la mkoani kama hujamuona MKOJANI utakuwa umepotea. Lakini hii naona kwa sababu jamaa amedisi, naona waandishi wa habari mpo katika kuipromote zaidi, lakini mchongo ni kwamba kisheria natakiwa nilipwe.
Okay.
Yaani sio mimi nimlipe mwenye basi, mimi ndo natakiwa nilipwe kwa sababu ile ni haki yangu inaonyeshwa. Sio, umeelewa bwana? Kama ingekuwa ni nchi za mbali zaidi ambazo zina haki miliki ambayo inaeleweka, ni moja ya jukwaa ambalo msanii unatakiwa unufaike nalo.
Okay.
Lakini kibongobongo watu wanachukua kazi YouTube wanaweka. Sasa kwa akili yako mimi hela gani ya kila basi la mkoani nililipe licheze kazi yangu? Maana vitu vingine majibu yake yanakuwa yako wazi. Mimi nina utajiri gani wa kulifuata basi, haya chezeni kazi yangu, alafu akishacheza ndio iwe nini?
Okay. So umesema kwamba kiutaratibu zaidi wewe unatakiwa ulipwe. Je, umeshawahi kujaribu?
Yaani kama ingekuwa ni nchi ambayo ina ukusanyaji mzuri wa mirabaha, ilitakiwa pia ni sehemu ya jukwaa la mimi kuweza kuingiza kipato. Lakini kwa sababu nchi yetu bado hatujafikia huko, kwa hiyo sisi tunakuwa tuna show love na mashabiki wao, watu wa mabasi wanazipenda.